Sio kila mwanaume ambaye anaenda kwa muda mfupi au ana perform kwa dakika 1 na upungufu wa nguvu za kiume. Huenda kuna some factors ambazo zimeweza kusababisha hiyo hali. Kwa mfano, unakuta mwanaume ametoka kazini amechoka sana, unakuta mwanaume ana mwenza wake hana mawasiliano mazuri katika familia yao, wana ugomvi, au unakuta mwanamke ana kisirani, anakuwa anafanya vitu ambavyo haviendani, mwanaume vinamuudhi, kwa mwanaume anakosa hisia naye, anajiona kabisa ana upungufu wa nguvu za kiume, kumbe sababu ni mwanamke. Lakini pia kuna kitu ambacho tunaita 50-50, mwanamke anatafuta, mwanaume anatafuta, heshima kwenye ndoa haipo, kichwa cha baba hakipo. Kwa hiyo mwanaume anakuwa hawezi tena kuperform tendo la ndoa kutokana na kutoheshimiwa. Kwa hiyo hizo ni some factors ambazo zinachangia. Unaweza ukajiona una upungufu wa nguvu za kiume, kumbe unapitia vitu hivi hapa. Endelea kushare, like, comment, wengine waweze kujifunza.